Kama mnavyofahamu, nchi yetu iko katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mtaa. Uchaguzi wa serikali za mtaa unafanyika katika nchi yetu si mara ya kwanza, na unafanyika kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi ambazo tumejiwekea. Uchaguzi huu haujaanza wakati huu, labda wiki mbili tatu zilizopita. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, maandalizi yake yameanza muda mrefu. Mwaka wote huu tangu Januari wa mwaka 2019 ni mwaka ambao serikali ilikuwa imejipanga na kujiandaa kwamba tuna uchaguzi mbele yetu mkubwa na muhimu wa serikali za mtaa, kwa masuala mbalimbali ya kibajeti, mipango ilikuwa imeshawekwa tayari kabla hatujaingia katika mwaka wa fedha wa mwaka 2019-2020. Lakini uchaguzi ni jambo la kisheria. Kwa hiyo tunayo sheria inayosimamia uchaguzi huu, lakini pia sheria huwa ni jambo moja, unahitaji kuwa na kanuni ambayo itafafanua sheria. Na uchaguzi huu wa serikali ya mtaa unazo kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na mamlaka za mji kote nchini Tanzania. Waraka huu ni tokeo na takwa la kisheria, ni sheria ya serikali za mtaa sura ya 288. Sheria hii iliandaliwa kwa mujibu tena wa kikatiba kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi ya yote umepitia mchakato ule ambao ni shirikishi, na vyama vya siasa kama wadau wakubwa wa uchaguzi huwa tunashiriki. Baada ya kutengeneza kanuni, ulitolewa mwongozo, na mwongozo huwa unatoholewa si tu kwenye sheria lakini kwenye kanuni yenyewe, na mwongozo unaeleza hatua kwa hatua ya nini kinatakiwa kufanyika kwenye uchaguzi huu, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kanuni hizi zimekuwa matokeo ya mjadala mrefu na mpana ambapo vyama vya siasa vyote karibia 20 tumeshirikishwa kwa kina. Tumeweka maoni yetu, tumeweka mawazo yetu, tukajadiliana, tukakubaliana. Ndio maana utagundua kwenye uchaguzi huu hakuna ambaye alikuwa na mashaka kuingia kwenye uchaguzi. Kwa nikizungumzia uchaguzi huu, uhalali wake kisheria, sisi kama Chama cha Mapinduzi hili halina mashaka hata punje. Kwa ningependa kwanza kuweka msingi wa uhalali wa uchaguzi wenyewe na msingi wa kisheria wa namna ambavyo uchaguzi unapaswa kuendeshwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, na niseme hili kwa niaba ya wanachama wa CCM, tumeshiriki, tunalifahamu, tumeridhia jambo hili na tuna utayari 100% wa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Ndio mara nyingi jina hili linatumika hivi, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kote nchini Tanzania. Sasa nafahamu kumekuwa kuna maneno mengi, na sisi kama chama tumetumia nafasi hiyo kujifunza zaidi kwa kusikiliza, kwa sababu chama chetu kwa asili yake vitu viwili, haki na watu. Na msingi wa mambo haya mawili, haki tuielekeze serikali kutoa haki kwa watu wetu kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea, lakini watu kwa maana ya moja, kusikiliza watu, kuheshimu watu. Kwa tumekuwa tukisikiliza kwa muda, na kisha tumechanganya Maelezo tunayosikia, tumetizama matakwa ya kisheria, tumetizama matakwa ya kikanuni, tumetizama mwongozo, tumezungumza na umma, wananchi maeneo mbalimbali, na ndio tukasema ni vizuri na sisi tukaeleza habari hii kama sisi tunavyoiona na ambavyo tumeshiriki tangu mwanzo. Zoezi hili sisi tulikuwa na mjadala mrefu toka mwezi wa 7 wa 8 ndio lilianza kule. Kanuni hizi, mwongozo huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ulitolewa tarehe 20 Julai, tarehe 20 mwezi wa 7. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila chama kimefahamu vizuri. Chama chochote kile makini na madhubuti kitakuwa kimefahamu. Kanuni hizi pia, muda mrefu sana. Kanuni hizi zilitolewa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2019. Sasa ni mwezi wa 11, ni miezi karibia 7 iliyopita. 6 7 kanuni hizi zimekwenda, ziko zimeandikwa namna hii. Chama chochote imara na madhubuti kinatakiwa kiwe kimewekeza kwenye kuelewa. Hatuendi kwenye zoezi lele mama, tunakwenda kwenye zoezi very serious kwa mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania. Ni bahati mbaya kwamba inawezekana kuna baadhi yetu wanachukulia poa mambo haya ya uchaguzi. Wanadhani wakati wa uchaguzi ni wakati wa kutengeneza umaarufu usiokuwa na misingi, usiokuwa na kichwa wala miguu. Lakini kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ni haki ya Watanzania, na hivyo tunapoelekezwa kikatiba na kisheria kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi, na sisi msingi wa kuanzisha chama chetu ni haki na watu, tunajipanga ipasavyo kuhakikisha ya kwamba tunapeleka kile ambacho Watanzania wanakitarajia kutoka chama ambacho wamekiamini kwa muda mrefu. Kwa sisi tuliwekeza vya kutosha kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu, na maandalizi yetu katika uchaguzi huu yalikuwa katika maeneo mawili. Tumejiandaa kwa maana kwanza ya kutoa hesabu ya yale ambayo tumeyafanya katika kipindi hiki. Tumefanya kazi kubwa nzuri sana chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili la kwanza, tumetoa hesabu, tumeeleza mambo tuliyoyafanya makubwa kabisa ya kimaendeleo. Tumegusa kila sekta inaweka ustawi na mustakabali wa watu wetu kiuchumi. Tumegusa kila eneo. Hiyo ni eneo la kwanza na huo ni mtaji wetu mkubwa. Mbili, tumejiandaa kushiriki kwenye uchaguzi. Unaposhiriki kwenye uchaguzi, napo kuna ngazi mbili. Kuna ngazi ya chama chenyewe kujiandaa na kuwa tayari kushiriki kwenye uchaguzi, halafu kuna ngazi ya kushiriki uchaguzi nje ya chama ndani ya utaratibu wa kiserikali. Sisi tumechukua maeneo hayo yote mawili, kwa maana ya kwanza ya kazi zetu kwa umma, lakini pia maandalizi yetu ya uchaguzi kichama na kiserikali. Yote tumeyachukulia umuhimu, kwa sababu sisi tunaamini tunapokuja kwenye uchaguzi ni kipindi tunauomba umma wa Watanzania kwa mujibu wa katiba na sheria dhamana ya kutoa uongozi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa ni wajibu wa kila chama kufahamu ya kwamba utaratibu tushakubaliana. Kanuni imetoka mwezi wa 4 tarehe 24, mwongozo umetoka tarehe 20 mwezi wa 7, na zimefuatana ili kuruhusu mjadala mpana chini ya sheria ya serikali za mitaa sura ya 288. Kunapoona chama ambacho hakifuati utaratibu huu, mimi najua hiki hakiko tayari kuomba wala kupewa dhamana ya uongozi wowote ule kwenye nchi yetu. Lakini kitu kimoja kimezoeleka sana siku hizi, ukishaona huna uwezo unaanza kutoa maelezo mapema. Unaanza kutoa maelezo mapema. Ukishajua hukujiandaa kusoma, mtihani unakuja, unaanza kutengeneza nongwa. Unajua mwalimu ananichukia, unajua hatujamaliza, unajua syllabus, unajua mimi na ugomvi, sisikia amani kuwa darasani, naweza nikatekwa na wanafunzi wenzangu. Sisi tunaofahamu mambo tunaanza kukujua, mjomba, hujajiandaa. Sasa unajenga mazingira ya kukwepa mtihani.
Na ni bahati mbaya kweli katika nchi yetu vyama hivi ambavyo almaarufu vyama vya upinzani vimeanza kubeba mtindo huu vizuri sana. Sasa leo nikasema tukae hapa tuelezane ukweli ambacho sisi kama chama tumejifunza. Sasa mchakato huu wa uchaguzi ulianzishwa na serikali baada ya zoezi lile muhimu sana la uandikishaji wa wapiga kura. Na hapa nipende kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hekima na busara kuruhusu siku kama 2-3 hivi ili watu wajiandikishe zaidi. Na kazi kubwa imefanyika na Watanzania wamejiandikisha watu hivi takriban zaidi ya watu 19 milioni. Na sisi kama chama, zoezi la kuhamasisha si la vyama, lakini ndani ya chama tulihamasisha wana CCM wakajiandikishe. Na naendelea kusisitiza maandalizi kabla ya uchaguzi ili unapofika kwenye uchaguzi uone tumefanya kazi namna gani. Kwa sisi tulikuwa tumeshaanza zoezi la kujiandaa ndani ya chama mwaka 2017. Tulifanya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulifanya mabadiliko ya muundo ya chama, tulifanya mabadiliko ya uongozi kwa maana ya mtizamo, fikra, mwenendo, nidhamu ya chama na mambo kama hayo, mambo ambayo kwa kweli na kwa hakika yametuletea heshima kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Heshima kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Ukizungumzia muundo wa chama kabla ya mwaka 2017 kwenye Chama cha Mapinduzi, ile organization ya chama tunaanzia pale kwenye ngazi ya shina. Kwenye shina pale kulikuwa kuna mtu anaitwa balozi wa nyumba kumi au mwenyekiti wa shina. Alikuwa anaitwa mwenyekiti wa shina, balozi wa nyumba kumi. Ni nyumba unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, zinafika 10. Huyo ni kiongozi wa chama. Baada ya balozi wa nyumba 10 una ngazi ya matawi. Baada ya matawi una ngazi ya kata. Baada ya kata una ngazi ya wilaya. Baada ya wilaya una ngazi ya mkoa. Baada ya mkoa una ngazi ya taifa. Lakini kwenye chama chetu, organization ya chama kitaasisi, nataka ieleweke vizuri kwa sababu leo nimesikia kuna chama kimeeleza kwamba wagombea wa CCM ati hawana sifa. Nimefurahi kwa sababu haya mambo kisheria yapo, yanafahamika. Kwa hiyo ni vizuri tukaelimishana, na sisi huwa tunafurahi kuelimishana. Kitaasisi kwenye Chama cha Mapinduzi, ngazi ambayo utaasisi wa chama chetu unaanza ni ngazi ya tawi. Nataka ifahamike vizuri, katika chama chetu ngazi ambayo organization ya chama kitaasisi inaanza ni ngazi ya tawi. Ngazi ya tawi kwenye chama chetu ni organization kamilifu. Inaweza kuwa na miradi, inaweza kuwa na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, inaweza kuwa na akaunti ya benki, inaweza ikaingia mkataba, na ngazi ile ina uongozi kamili wa chama kwa maana ya safu ya uongozi na watendaji wa chama na vikao vya maamuzi. Labda nikifafanua kidogo watu wataelewa ili wajue hata kama kuna vyama vya upinzani, vile vyama nisaidie kuvifahamisha, vinataka kushindana na chama ambacho ni kikubwa mno, yani ni kikubwa mno kwa taasisi, na kwamba kiko kila pahala, na kwa wastani katika Watanzania watano wanne ni wana CCM. Kwa sasa ukiwa unashindana na chama kama hiki, ni vizuri tukawafafanulia ili mtu ukaelewa kwa ushahidi tukoje. Nimesema organization ya chama iko pale kwenye tawi kitaasisi, na pale kwenye tawi kwanza una chama chenyewe na jumuiya zake. Pale kwenye tawi una uongozi, mwenyekiti, kamati ya siasa yenye wajumbe kama 9 hivi, kamati ya siasa kamili kabisa. Hii kamati ya siasa ndio inatoa uongozi wa siku hadi siku wa tawi, na tawi lina wanachama kuanzia 150 mpaka 1000 wanachama wako pale. Sasa hapa kwenye tawi kuna vikao vya uamuzi katika chama, kuna halmashauri kuu ya tawi. Hii inatazama utendaji kazi Wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya tawi, utendaji wa kazi wa chama ndani ya chama na utendaji kazi wa chama nje ya chama ndani ya jamii, tukiitazamia pia mamlaka ya kiserikali ambayo katika maeneo yote ya matawi yanasimamiwa, yani serikali inasimamiwa na matawi ya CCM. Halafu una mkutano mkuu wa tawi. Pale kuna mtendaji wa tawi anayeshughulika na utendaji wa jumla wa chama chetu cha Mapinduzi. Muhuri wa Chama cha Mapinduzi unaanzia pale kwenye ngazi ile ya organization ya chama tawi. Sasa ukiniuliza katika nchi hii kuna matawi mangapi, hapo ndio panapokuwa pazuri sana, kwa sababu chini ya matawi tunayo mashina. Zamani yanaitwa nyumba kumi. Siku hizi tumebadilisha katiba 2017, tunaita shina linakuwa lina wanachama mjini watu kati ya 50 watu wanakwenda mpaka 150 shina moja. Lakini pale ni mkusanyiko wa wanachama, pale hakuna organization, pale hawawezi kufungua akaunti ya benki, pale hawawezi kuwa na mradi. Lile ni shina, ni kusanyiko la wanachama. Sasa mashina katika nchi hii ya Tanzania ya Chama cha Mapinduzi yako zaidi ya 232,000 mashina yenye wanachama kati ya 100 mpaka 150 mashina ya Chama cha Mapinduzi 232,000 na ushee. Sasa hawa wanaongezeka kila siku. Ni vizuri watu wakafahamu kwanza kwamba hawa wako, na sasa tuna mfumo wetu wa kidigitali. Hawa wanasomana, wanaonana, wanazungumza. Yaani kama wana vikao vyao hatuhitaji kuambiana gazetini. Wana mfumo wa ndani wa kidigitali, wanaonana. Na ndio maana nikasema ukiwajumlisha hawa wanachama kwenye mashina zaidi ya 230,000, sasa hivi tunafika wanachama milioni 15 ndio tuko nao pale. Wanachama milioni 15 wana kadi zile za kitabu, na sasa tunawasajili kwenye kadi za kielektroniki ambazo pia ni za kidigitali. Na pale tuna mpaka namba zile za kwenye simu, unaweza kusema nyota namba fulani nyota reli. Ukiingia unaambiwa tu karibu mwanachama wa CCM, unataka kulipa ada yako, ama unataka kutoa taarifa za chama, ama unataka kuhamisha eneo lako la ukazi. Nataka kueleza ya kwamba uchaguzi huu sisi hatujauingia kwa bahati mbaya, yani hatujashtukizwa. Tumejipanga toka 2017 mpaka sasa hivi. Ngazi ya tawi, muhuri wa chama unaanzia pale. Unapozungumzia uchaguzi wa serikali za mtaa, chama chetu kiorganization, uchaguzi huu unasimamiwa na matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa makao makuu kwa kweli sisi tunaendelea na shughuli za kawaida za chama, na ndio maana unagundua hakuna hapa shamra shamra au pilika pilika za kiuchaguzi, kwa sababu uchaguzi huu unasimamiwa na matawi 232,000 nchi nzima. Na napenda kueleza hivi ya kwamba hakuna chama chochote katika nchi hii ya Tanzania ambacho kinafikia matawi hayo au hata robo yake. Sasa baada ya hapo tumefanya kazi nzuri sana. Kwanza tulipokuwa tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi na kalenda, baada ya kuwa tumeelezwa, tulijiandikisha. Kwa maneno mengine ni vizuri tukafahamu wanachama wote milioni 15 wamejiandikisha kwenye daftari ya kupiga kura. Wanachama wote milioni 15 wamejiandikisha katika daftari ya kupiga kura. Sasa tumeshiriki kalenda kama ambavyo kanuni na mwongozo unaeleza. Katika uchaguzi huu sisi tumekuwa tuna awamu mbili. Na hapa napenda wanahabari mtusaidie vizuri wenzetu wakafahamu. Awamu mbili kwa maana ya moja ni mchakato wa ndani wa chama ambao ulikuwa wa uwazi na tuliuweka hadharani. Mchakato huu wa ndani unasimamiwa na kanuni. Ni vizuri wanahabari mkatusaidia wenzetu kuwauliza kanuni hizi wanazo?
Hii ni kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Hii kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatoa wana CCM watakaoshika bendera ya chama chetu kwenye uchaguzi, huwa hatuwaokoti barabarani. Uko mchakato madhubuti ambao unafafanua unawezaje kuwa mshika bendera ya CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Kanuni hii imefanyiwa maboresho na sasa hii ni kanuni ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Kwa hiyo haya yote maandalizi haya yamefanyika mapema. Sasa tulianza kutoa fomu kwenye chama chetu. Tulitoa fomu kwa mujibu wa kalenda hii na kalenda ya chama. Na katika kutoa fomu ni vizuri ikafahamika ya kwamba wana CCM waliojitokeza kuomba uongozi kupitia CCM kwenye uchaguzi huu wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji, na nataka mlielewe vizuri, watu wengi waliomba kugombea kupitia CCM kwa sababu ya rekodi yetu nzuri ya utendaji kazi uliotukuka chini ya Kamaradi John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu, na safu yake yote ya uongozi wa chama na serikali. Kwa kila mtu alitaka apitie kwenye Chama cha Mapinduzi akawe sehemu ya timu ya ushindi inayokamilisha safu ya uongozi wa chama na serikali awamu ya 5. Waliojitokeza kuomba dhamana ya uongozi uwenyekiti wa serikali ya mtaa nchi nzima. Sasa mitaa iko 4,000 na ushee, walikuwa ni wana CCM 16,836. Wale waliomba tu uwenyekiti wa mtaa. Walioomba uwenyekiti wa serikali ya kijiji, vijiji viko 12,000 na ushee. Waliojitokeza kuomba uwenyekiti wa kijiji kupitia tiketi ya CCM walikuwa wana CCM 49,348,000. Yaani ni zaidi ya mara 4 ya nafasi ambazo chama kikatiba na kikanuni na kisheria tunaweza kuzipeleka kwenye uchaguzi. Walioomba uwenyekiti wa kitongoji, tuna vitongoji 64,000 nchi nzima, lakini wana CCM waliojitokeza kuomba nafasi hizi za uwenyekiti wa kitongoji, ambacho kwa kanuni na sheria anasimama mtu mmoja tu kwenye ngazi ya kitongoji, mwenyekiti, walikuwa ni wana CCM 128,042. Walioomba ujumbe wa kamati za mitaa. Sasa kamati za mitaa, mitaa iko 4,000 na ule ujumbe una wajumbe watu watano. Kamati ya mtaa ile ina watu watano kwa mujibu wa kanuni, ni watu 40,000. 40,000 ni zaidi ya mara tatu ya wale ambao tunahitajika kuwapeleka. Walioomba ujumbe wa serikali za vijiji, pale tena kuna watu kama watano sita hivi. Wana CCM waliojitokeza, hii ndio ilikuwa funga mwaka, walijitokeza wana CCM 696,201. Najaribu kuonesha ya kwamba ukubalifu wa Chama cha Mapinduzi na namna ambavyo Watanzania walipenda kushiriki uongozi wa nchi yetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Jumla ya wana CCM walioomba kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi ni wana CCM wazalendo, waaminifu, wanyenyekevu, walio tayari kuchapa kazi sambamba na ndugu John Pombe Joseph Magufuli na safu yake ya uongozi katika chama na serikali, ni wana CCM 930,717. Sasa niambie, kuna chama gani cha siasa hapa Tanzania kina wanachama 900,000? Nitajie kimoja, kimoja tu, kimoja. Hichi kimeongea leo, hawa wameongea leo, wana mgogoro wa jina, hawajatambua bado jina lao ni nini. Yaani barabarani wanajiita hivi, kwa msajili wanajiita vile. Alafu wakiwaambiwa wagombea wao wamekosa sifa kwa sababu wamejipatia jina, kuna ile wanasema Umeweka AKA badala ya kuandika jina lako ulilopewa kwenye kuzaliwa. Umeenguliwa, unalalamikia CCM. Unajua vitu hivi ni vizuri watu wakawa wanafahamu. Weka jina lako la kuzaliwa, usiweke AKA. Unanielewa? Sasa kuna chama chenyewe kina AKA kikasahau jina halisi walilopeleka kwa msajili. Wajomba wale na mashangazi wameenguliwa. Nongwa wanapeleka CCM. Sasa kuna idadi ya wana CCM waliochukua fomu za serikali ya mtaa. Lakini kabla sijaenda waliochukua fomu, nitaka nikueleze mchakato wa chama. Mchakato wa chama ulikuwa kama ifuatavyo. Moja, unakwenda kuweka kusudio la kugombea kwa kuchukua fomu. Na kulikuwa kuna utaratibu mkubwa wa nidhamu. Ni marufuku kutangaza nia kabla ya uchaguzi, ni marufuku kufanya kampeni za wazi, za kificho, za kuvurugana. Tutakutana ukumbini. Baada ya kuchukua fomu zote zile zikakusanywa. Kwa hiyo tulikuwa tuna fomu 930,000 zikaingia kwenye mchakato wa chama ambao kiorganization unaanzia ngazi ya tawi. Sasa hiki chama kimeongea leo, chama cha ndugu Kabwe, wanasema kwamba CCM wagombea wake sijui wamepoteza sifa kwa sababu ngazi yao ya msingi ni shina. Hebu wafike tu kirafiki, sisi hatuna matatizo na wao. Wajifunze kwetu namna gani wanaweza wakajenga chama chao. Sasa leo naomba mnipelekee habari wakaifahamu. Chama chetu kitaasisi kinaanzia ngazi ya tawi, na ni ngazi ya tawi ndio inaweka dhamana ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo hata fomu ya kugombea unapeleka kwenye ngazi ya tawi. Fomu zinakusanywa, zikishakusanywa inaketi kamati ya siasa ya tawi inawajadili wagombea. Lakini kabla ya kamati ya siasa ya tawi inaketi pale secretariat ya tawi ambayo inajumlisha katibu wetu wa chama na makatibu wetu wa jumuiya na mwenezi wa tawi, wanazungumza kama wataalamu. Kwa Chama cha Mapinduzi kimsingi wataalamu wake wanaanzia ngazi ya tawi. Hawa ni wasomi, wengine wana diploma, wengine wana degree, wengine wana vyeti, ni watu wanafanya kazi ya chama ya muda wote ngazi ya tawi kote nchini Tanzania, na tuna matawi zaidi ya 230,000. Wanachakata na kutengeneza wasifu wa kila mgombea. Wakishatengeneza wasifu wa kila mgombea, wanawajadili. Sisi pale tuna kamati yetu ya usalama na maadili ambayo kazi yake ni kuwatizama kwa kina uadilifu wao na kama wana rekodi yoyote mbaya ya jinai na mambo kama hayo. Kisha taarifa hizi zinakuja kwenye kamati ya siasa, zinajadiliwa na kuwekewa mapendekezo. Na kwenye chama chetu mapendekezo yameainishwa bayana kwenye kanuni yetu ya uteuzi wa wagombea. Lakini pia tuna kanuni nyingine ambayo ni kanuni mama, kanuni ya uchaguzi ya chama. Kwa kuna kanuni mbili pale zinahusika. Kanuni hii ya kwenda kwenye vyombo vya dola, lakini pia kanuni za uchaguzi kwenye chama chetu cha Mapinduzi ambayo ndio kanuni mama. Lakini tunaongeza, tunataka watu waaminifu na waadilifu, tunaongeza na kanuni za uongozi na maadili. Kwa hizi kanuni tatu zote zinatumika kuwachakata wagombea ngazi ya tawi. Kwa kwenye ngazi ya tawi pale wanachakatwa, wanawekewa alama. Huyu kapata alama B, amependekezwa. Kapata alama C, hakupendekezwa. Ukipewa alama D unaambiwa yani wewe hutoshi, jaribu wakati mwingine. Wanavuka wanakwenda kamati ya siasa ya tawi, wale nao wanawazungumza pale kamati ya siasa, wanawachakata tujue huyu wanamjua vipi kwenye kata husika. Wakitoka kwenye kamati ya siasa ya kata wanakwenda kwenye kamati ya siasa ya wilaya, wanachakatwa, wanazungumzwa, na kote kule wanaweka alama na kuongeza hoja kuhusu kila mgombea aliyejitokeza. Baada ya kufika kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya inateua watu watatu ambao watarejeshwa kwenye mkutano mkuu wa tawi, kwa maana ya wagombea wa serikali ya mtaa na wagombea wa serikali ya kijiji. Kwa maana ya wagombea wa vitongoji, mchakato wao unaanzia tawi, kamati ya siasa, halafu inakwenda Kwenye kata kamati ya siasa, alafu wanarudishwa kwenye mkutano wa wanachama wote usiokuwa na ukomo, wanachaguliwa pale. Sasa hivi nizungumzie mtaa na kijiji. Tunakwenda mpaka kamati ya siasa ya wilaya, wanateua, wakiteua wanarudishwa kwenye mkutano mkuu wa tawi, wanapigiwa kura za maoni. Zikapigwa kura za maoni wazi wazi, na wote mlishuhudia wanahabari. Ndio ulikuwa mchakato pekee wa chama pekee uliokuwa hadharani ulioonyesha CCM inatafuta wagombea wake kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tuko very serious na zoezi hili la uchaguzi huu unaokwenda. Sikusikia chama cha Mbowe, sikusikia chama cha Kabwe, sikusikia chama cha wale wengine ambao kabisa wale nafikiri ndio kabisa hawapo. Nafikiri kuna Mzee Lipumba na wengine wengine hivi. Hawa sikusikia mchakato wowote. Kura za maoni zikapigwa, kulikuwa na changamoto hapa na pale. Katibu mkuu wa CCM kwa mamlaka aliyopewa kikanuni kwenye kanuni hizi za uchaguzi akaelekeza uchaguzi urudiwe kwa baadhi ya maeneo kuonesha kiwango cha demokrasia ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tukarudia, tukarekebisha mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 10 tulikuwa tumekamilisha mchakato wa uchaguzi ndani ya chama. Tarehe 29 ilikuwa siku ya kwanza ya kwenda kuchukua fomu, lakini kabla ya kwenda kuchukua fomu, tarehe 25, 26, 27, 28 Chama cha Mapinduzi kilituma timu ya mawakili na wanasheria 1250 kote nchini Tanzania. Timu ya mawakili na wanasheria 1250 kote nchini Tanzania. Tuliwagawa kiwilaya, tukawagawa kiwilaya pale, wakawa wanashuka kwenye kata, wanazunguka kata moja kwenda nyingine, kukaa na wagombea wa CCM, kuwapatia msaada wa kisheria wa namna ya kujaza nyaraka zote zinazohusika na kujaza fomu za sasa kuingia kwenye mchakato wa uteuzi wa kiserikali katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi wa serikali za mtaa. Hatukuruhusu mgombea hata mmoja wa CCM ajaze fomu nyumbani kwake na mkewe au mumewe bila ya wakili na mwanasheria wa chama kukaa naye na kujiridhisha taarifa zote zilikuwa sawa sawa. Baada ya kumaliza ndo tarehe 29 wote wana CCM tulichukua fomu. Wana CCM wote tulichukua fomu tarehe 29. Tulichukua fomu wote, tukarejesha, tukajaza na mawakili wale na tukazirejesha. Ni maeneo machache sana tulirejesha tarehe 30, 31 na tarehe 1, 2. Maeneo machache sana. Mengine kote tulikuwa tumeshakamilisha kazi yetu. Sisi tumejipanga kwenda kuomba dhamana kwa Watanzania. Imeonyesha kiwango cha juu kabisa cha umakini kwa chama chetu cha Mapinduzi. Tumepeleka sasa. Uchaguzi huu ni sheria na kanuni. Wenzetu walijua uchaguzi ni shamra shamra, hawakuwekeza. Iko kanuni hapa ya uchaguzi ina kurasa 194, iko hapa. Unatakiwa uisome na uizingatie. Kule kuna viapo, kule kuna fomu yenyewe. Kama hukujiandikisha unapoteza sifa ya kuwa mgombea. Wenzetu wengi walijua unaingia na wengine hawakuwa na michakato kabisa, walikaa kimya kwa sababu wamezoea kwamba mgombea wa CCM atakayekuwa hakupata uteuzi basi wanamnyang'anya huyo, wanaenda kumfanya mgombea wake. Tumeshuhudia katika mikoa kadhaa kama mkoa wa Arusha ambao pia mimi ninaulea, zile kapi zikishaondoka, na watu mara nyingi ni watu wanongo wabishi, kwa sababu kuna mchakato sisi wa kutafuta haki kwenye chama chetu. Ndio ndugu zetu wanasubiri kama fisi kuangalia mkono unarudi nyuma hivi unadondoka chini, alafu wao wakapate wagombea. Hivi tunawezaje kuwa na vyama ambavyo katika chaguzi zote zinategemea wagombea wabovu walioshindwa kwenye Chama cha Mapinduzi ili wakawe wagombea wao? Ndugu wanahabari, tunasema haya ili wenzetu wajue kwa nini hawakuwa na mchakato wa ndani. Kwanza hapa sisi tunaitaka serikali Tunataka serikali kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa, sheria inamtaka ajiridhishe na mchakato wa kila chama wa ndani wa kupata wagombea wa uchaguzi huu. Sasa si wenzetu mlikuwa na uchaguzi au ndo mlikuwa mnasubiri oili chafu ya chama alafu mkageuze kuwa ndio wagombea? Maana mimi sikusikia mchakato wa chama chochote ule kwenye ngazi ya matawi wa kupata wagombea, lakini nasikia wamewekaweka wagombea hapa na pale wa kuokoteza. Tunawakosea sana Watanzania. Vyama vinapaswa kuwa taasisi imara za umma na ambazo zimejikita katika kuwa makini kwenye kutoa aina ya watu wanaweza kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Sasa kuna vyama vimepeleka fomu, na nataka nieleze baadhi ya mambo ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Umepeleka fomu, baada ya kupeleka fomu unaambiwa vijiji vina majina yake kwa mujibu wa sheria, na majina ya vijiji yameandikwa kwenye matangazo ya serikali, government notice imeandikwa pale. Unaambiwa wewe unataka kugombea kijiji gani? Anaandika kijiji anavyojua yeye. Yaani kwa mfano, nataka tu nitoe mfano mdogo, ni bahati mbaya kwa sababu ndugu zetu hawa bwana ndio hivyo tena. Tuseme Sinza, kama tumesema mtaa ni Sinza, wewe kwenye kuandika uko na pressure zako, umesha sijui chama chako hakijakuelewa vizuri, na mchalazo wako unaandika Sinza, yani zile A za mwisho zinakuwa mbili. Ile sio Sinza tena mjomba, ile ni Sinza. Unatakiwa uandike Sinza A. Wewe kwa haraka haraka unaandika Sinza kwa sababu umeunganisha ile A ambayo inatambulisha mtaa na ile neno A linalomalizikia neno Sinza. Ulitakiwa useme mtaa Sinza A kwa herufi kubwa. Wewe kwa kuvurugwa kwako mwenyewe unasema Sinza. Baba, pale umeliwa. Pale umeliwa. Kanuni inasema jaza fomu, kwa sababu hakuna mtaa unaitwa Sinza, kuna mtaa unaitwa Sinza A. Sasa haya mambo kwenye sheria tunasemaga ni vitu vya kiufundi, technicalities. Chama kinatakiwa kiwekeze kwa wagombea wake, wajue mambo haya. Unaomba dhamana kubwa hawakuwekeza. Mwingine kwenye kiapo, affidavit kizungu, unatakiwa unapoandika unaanza kwa kizungu I Humphrey Hesron Polepole. Unaanza I Humphrey Hesron Polepole, lakini kile ni cha Kiswahili, kwa lazima uanze na mimi Humphrey Hesron Polepole. Wewe unaona ile I ni kidude kimoja tu, ukija kwenye Kiswahili unapiga tu Humphrey Hesron Polepole, umeshaondoka, umeliwa. Yule akija kutizama hujatimiza masharti kwa mujibu wa nini? Wa kanuni, mwongozo na sheria. Ama uko Mbeya pale, kuna mtaa pale wewe unagombea, badala ya kuandika John Abeli Suleimani anagombea mtaa fulani katika halmashauri ya jiji la Mbeya, wewe unaandika unagombea mtaa fulani katika jiji la Mbeya. Kuna tofauti kubwa sana kisheria kati ya jiji la Mbeya na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa maana ya utambulisho wa mamlaka hii.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony.
Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.